Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, ebana, kama tunavyojua wawakilishi wa ligi ya mabingwa barani Afrika Tanzania hawa si wengine Simba Sports Club wako pale nchini Nigeria mara baada ya kutua kutokea Addis Ababa Ethiopia, na tayari wamekwisha kuanza mazoezi ya gym na tumeshuhudia wakiwa katika training session mbalimbali za mazoezi ya gym na wanaendelea na program zao kama jinsi ambavyo inaelezewa katika jiji la Abuja nchini Nigeria kabla ya kusafiri kuelekea pale Lagos ambapo watakuwa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Plateau United, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumapili, majira yatakuwa ni saa 10 jioni kwa saa za nchini Nigeria, lakini kwa huku Tanzania itakuwa ni majira ya saa 12 za jioni. Wawakilishi hao wa Tanzania katika ligi ya mabingwa Afrika watatupa karata yao hiyo katika mchezo huu ambao utachezwa pale nchini Nigeria, na matokeo ambayo watayapata mara baada ya dakika 90 kumalizika ndio watatambua watakuwa na mlima mrefu kuishia hapo ama kusonga mbele katika michuano hiyo ya kimataifa. Simba wanaingia katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu mbaya ya msimu uliopita kuanzia ugenini katika hatua ya awali dhidi ya UD Songo wakiwa Msumbiji, pambano ambalo lilimalizika kwa suluhu wakiwa na matumaini makubwa ya kufanya vizuri katika uwanja wao wa nyumbani, lakini mambo yalikuja kuwa tofauti. Katika mechi ya marudiano Simba walikubali kutoka sare ya bao 1-1 na UD Songo ambao walisonga mbele kutokana na sheria ya bao la ugenini, jambo ambalo lilipeleka mashabiki wa Msimbazi kutoka uwanjani wakiwa na huzuni kubwa kutokana na awali waliamini watasonga mbele kama msimu mmoja uliopita. Kama inavyofahamika, gazeti la Mwanasport waliweza kufanya mazungumzo na benchi la ufundi kabla ya kusafiri na walieleza mipango yao na masuala mengine yote ya msingi ambayo yanaweza kuwa kama silaha ya msimu huu kufanya vizuri katika mashindano hayo makubwa kwenye ngazi ya vilabu barani Afrika. Kocha wa Simba Sven Vandenbroeck anasema msimu huu ameanza kuweka mikakati ya kimataifa kabla ya hata ya kutambua atacheza na timu gani kutoka katika nchi ipi. Sven anasema ukiangalia kikosi cha Simba ambacho kiliondolewa katika hatua ya awali msimu uliopita ni tofauti kabisa na alichokuwa nacho msimu huu. Wamefanya usajili wa wachezaji wenye uwezo wa kushindana katika mashindano hayo makubwa ya vilabu barani Afrika. Wakati Simba wanaondolewa katika hatua ya awali msimu uliopita, timu haikuwa chini yangu. Kwa maana hiyo, msimu huu tulianza mikakati yetu kufika mbali na kufanya usajili wa maana wa kuandaa wachezaji katika misingi mizuri ili kufanya vizuri, alisema Sven. Mipango yetu katika kufika hatua ya makundi na baada ya hapo ndio tutaanza kuwa na malengo yale ya matamanio ambayo awali hatukuwa nayo, na hilo linawezekana kutokana na viongozi, wachezaji na benchi la ufundi, kila mmoja kutimiza wajibu wake, alieleza kocha wa Simba Sven Vandenbroeck. Katika swala lingine ambalo limechukua headlines ni swala la motisha ambalo kama tulivyoweza kushuhudia kwa upande wa Plateau United, gavana wa jimbo lao ameweza kuahidi basi jipya la wachezaji endapo watashinda mchezo huo na kuwasukuma nje mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hapa nawazungumzia Simba Sports Club katika michezo yote miwili, yani aggregate, kama Plateau watashinda basi wameahidiwa basi jipya lenye uwezo wa kubeba watu 48 kama watafanikiwa kushinda katika mchezo huo. Sasa kwa upande wa Simba, uongozi wa Simba msimu huu wameweka mipango na mikakati ya kuona timu yao inang'aa katika mashindano ya kimataifa, na katika hatua ya awali wameweka dola za Kimarekani 50,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 100 kwa pesa za Kitanzania kama posho kwa wachezaji endapo watawatoa wapinzani wao katika michezo yote miwili. Mmoja wa wachezaji wa Simba ambaye aliomba jina lake lihifadhiwe alisema wanapokuwa kwenye mechi kubwa ikiwemo mechi ya kimataifa, viongozi mbalimbali huwa wanakwenda katika kambi yao na mara baada ya kuzungumza masuala muhimu, mwisho hutoa ahadi ya pesa kama motisha kwa wachezaji. Katika hatua hii ya awali utaratibu tayari umeshatengwa. Kama tutashinda au kupata matokeo mazuri na kuwatoa Plateau United, tutapata kiasi cha shilingi milioni 100 ambayo itagawanywa kwa utaratibu wa wachezaji waliocheza kupata zaidi, waliokuwa benchi tofauti na wale ambao hawakucheza kabisa, aliongeza nyota huyo. Hata msimu uliopita tuliwekewa kiasi hicho cha shilingi milioni 100 kama tungefanikiwa kuwatoa UD Songo, na tulikuwa tunachukua, lakini baada ya kushindwa kufanya hivyo tulikosa pesa hiyo, aliongeza nyota huyo.
Striker wa Simba Meddie Kagere alisema motisha ya pesa ambayo inaipata kutoka kwa uongozi wao inaongeza morali kwa wachezaji kushindana na mazoezi, lakini ili kupata nafasi ya kucheza na hivyo kuipigania timu kupata matokeo mazuri katika michezo. Motisha hiyo ya pesa ambayo inatolewa ni nyingi, ambayo inaweza kutusaidia kuendesha, kujikimu mahitaji yetu ya maisha, na ndiyo maana kila mchezaji ambaye hupata nafasi ya kucheza hupambana kadri ambavyo anaweza ili kuona tunafanikiwa katika hilo, alizungumza Meddie Kagere. Simba msimu huu wameonekana kuwa bora katika safu yao ya ushambuliaji ambayo ni nadra sana kumaliza dakika 90 kama ambavyo walifanya msimu huu katika ligi, kwani ndio timu ambayo imefunga mabao mengi, huku mshambuliaji wake Meddie Kagere, Chris Mugalu na Mboko wakiwa katika msimamo wa wafungaji bora ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Ubora mwingine ambao Simba wanao katika safu ya kiungo cha ushambuliaji ni kuwa na nyota kama Clatous Chama, Luis Jose Miquissone, Ibrahim Ajib, Said Hamis Ndemla, Dilunga, na wote wamekuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi za kufunga na mara nyingine kufunga wenyewe. Shida katika kikosi cha Simba ipo katika maeneo mawili. Kwanza ni mabeki wao wakati wao na Onyango ambao walionekana si wazuri katika kuruka mipira ya vichwa, lakini mabeki wao wa pembeni Kapombe na Shabalala ni wazuri zaidi katika kushambulia na sio kukaba, na hiyo inaonekana kuwa ni mbinu ya mwalimu Sven Vandenbroeck. Shida nyingine ambayo imeonekana katika kikosi cha Simba ni safu yao ya kiungo mkabaji ambayo mara kwa mara wamekuwa wakicheza Mkude na Mzamiru, ambao kuna mechi wanakuwa katika viwango bora, lakini kuna nyingine wanazidiwa, na hiyo pengine inatajwa kuwa katika injury ya Gerson Fraga inachangia swala hilo kutokea. Ukitizama katika kikosi ambacho kimesafiri kuelekea pale nchini Nigeria, kuna baadhi ya nyota ambao hawakupata nafasi ya kusafiri na waliachwa katika viunga vya jiji la Dar es Salaam, wakiwemo Chris Mugalu ambaye bado anasumbuliwa na nyonga, lakini pia Miraji Othman Sheva sambamba na Charles Ilanfya. Sven kabla ya kuondoka alizungumza na kusema kwamba wanakwenda kucheza mchezo mmoja, hawatalazimika kusafiri na wachezaji wote, kuna kundi lingine litabaki hapa nchini Tanzania. Alieleza kuwa ukisafiri na wachezaji wote mechi yenyewe ni moja, ikatokea kuna ambao wanafanya vizuri katika mazoezi ukashindwa kuwapa nafasi, ni kama wataumia, ndiyo maana nikachukua kati yao wachache na kusafiri nao, alisema Sven Vandenbroeck. Kocha wa Biashara United Francis Baraza aliwahi kusema mabeki wakati wa Simba Wawa na Onyango ni wazuri katika kuzuia mashambulizi ambayo hayana pressure kwa kutumia akili nyingi. Mabeki hao wameonekana kuwa na shida ya mashambulizi yaliyokuwa na pressure na hawana kasi ya kukimbizana na wachezaji wenye mbio kama ambao wataenda kukutana nao katika ligi ya mabingwa barani Afrika, alimaliza Francis Baraza, kocha huyo wa Biashara United. Hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo kuelekea katika mchezo huo wa Plateau United dhidi ya Simba, mchezo ambao kama ulivyoweza kuthibitishwa utapigwa Novemba 29, yani siku ya Jumapili, katika uwanja wa Joe Stadium pale Lagos nchini Nigeria. Mchezo utapigwa majira ya saa 12 kwa majira ya hapa Afrika Mashariki na ni majira ya saa 10 kwa majira ya pale nchini Nigeria. So far kikosi cha Simba tumeanza kuona kikianza mazoezi ya gym, na leo ilitarajiwa waanze kwenda mazoezi ya uwanjani kwa ajili ya kufanya mazoezi madogo madogo, kisha watasafiri kuelekea pale Lagos wakitokea jiji la Abuja ambapo ndio wamefikia kutokea pale Addis Ababa. So far pia wapinzani wao wameweza kuzungumza, tulimsikia kocha wao akianza kufuatilia video za nyota mbalimbali ndani ya Simba kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuwazuia, lakini pia wanaweza kupata matokeo katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Record haiwabebi sana Plateau United kwa sababu hawajawahi kuvuka hatua hii ya awali, yani preliminary round katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo endapo watafanikiwa kuitoa Simba itakuwa ni record ambayo haijawahi kufikiwa ndani ya klabu yao na watakuwa wamefikia mileage ambayo ni historia ndani ya klabu yao. Lakini kwa upande wa Simba wameshafanya hivyo, lakini kumbukumbu ambayo ni mbaya ni ya msimu uliopita kutolewa hatua kama hii, hatua ya awali. Kwa hiyo wanafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba hawawezi kutolewa katika hatua hii, na tumeona uongozi ukitia kitita mezani cha shilingi dola 50,000 ambazo ni sawa na milioni 100 za Kitanzania, kuhakikisha inakuwa ni motisha kwa wachezaji ili waweze kupambana na kuhakikisha kwamba wanavuka hatua hii na kuelekea hatua inayofuata, kisha wapate changamoto nyingine kwa ajili ya kufika hatua ya makundi. Yote kwa yote, tuendelee kusubiria ni kitu gani ambacho kitajiri katika mchezo huo wa Plateau United wakiwaalika Simba Sports Club. Nipe mawazo yako, unahisi ni sahihi kwa uongozi kuweka kitita hicho cha shilingi milioni 100 mezani ama kitawapa presha nyota kwa ajili ya kuipambania Simba kuelekea mchezo huo?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.